Kutoka 140 the next ni ngapi? Hiyo si ni 60,000. Kutoka hapo nikamwekea zingine ngapi? Hizo ni ngapi? Alafu mnakuja hapa kutuambia nini? Pesa yangu imepita 200K. Pesa yangu ni 300,000. Ndio hiyo evidence. Mimi niko hadi na voice notes.
Ui. Aya.
Yangu ni 300,000.
Aya. We.
Na sijaweka zote.
Sina maoni.
Nitawekea zote, imagine. Mi I don't care. Mi nipatie pesa yangu hata mi nimekasirika.
Ui, sina maoni. Gai.
Mia.
600K ashaoshwa. Kamerika kakutwa hapo. Ni ngapi uko nayo? Nakwambia hata ungemwambia uko na 5K angekwambia tuma hiyo 5K. Hey, watu wanacon watu, they take anything. Because from 300K to 250K. 50K ilimsaidia kutoka 5 star hotel gani hiyo na kubook ticket? Amuoni pia hiyo ni kuoshwa mosho ingine. We, mtu mwizi akikukon, mwizi anaanzaga kukon 100K. Anakukoningi hadi ukisema uko na 2K anakuosha hiyo 2K. Ni ukweli guys, am I lying? Mwizi anakupigianga hadi akikuomba 100K akitaka kukon, inashukanga hadi anakuosha 2K. Unashangaa bili yako ilikuwa ya 100K, imefika aje 2K ukaniosha 2K? Mwizi anakuoshanga chenye uko nacho. Haitakangi kujua uko na ngapi. Sasa it's a 5-star hotel, you're supposed to check out the hotel, you pay, you're supposed to pay for a ticket. 50K ilifanya kazi gani? Ndio ujue tu ulikuwa unaniosha from 300K to 50K. Ndio ujue tu mwizi anakuoshanga chenye uko nacho hata kama ni 2K. Hata ningemwambia niko na 10K angechukua hiyo 10K anioshe. Like mwizi ananga mimi bedhehe, hebu sue me for defamation. Harakisha. Hii kesi tunapelekana nayo. No, I am very mad. Hata nyinyi mnajua nimekasirika, sijai kasirika hivyo. Mimi kuja huku kurant nimefanyiwa, but sikuwa na expect Azziad kuenda ananifanyia hivi. The way I struggle so hard. Na kuna audacity ya kuja kuniambia naonanga ukiuza nguo, you know I can come one day and promote you. Hata hujui shop yangu iko wapi. Una adabu. At you know I usually look at your stories. Let me tell you something. Hadi akaniambia, nikamwambia mimi sisaidiangi marafiki na pesa. Reason being, whenever I lend money to someone, I lose the friend and the money. I told her, sidanganyi. Nikamwambia mimi sipatianangi pesa. Juu day one aliniomba hiyo do nilimnyima. Nikamwambia mimi siwezi kupatia pesa na tujuani. Nikamwambia mimi if I give people money, I lose the friendship and I lose the money. Akaniambia, yes, guys, yes, I saw you posted something about your friends not paying you. I promise you I'm gonna pay you. Azziad, you saw it coming. You saw it coming. Yeah, mwenyewe ndo aliniambia I saw you posted ati your friends not paying you. I promise I'm gonna pay you. Wewe nini ilikufanya wewe unajua unakuja kuniomba pesa na mimi naweza expose mtu amekataa kunilipa. So ulikuwa unajua unaniosha. We.
Mi hata sijui niseme nini haki.
So ulikuwa unajua unaniosha. Hadi unaniambia unaniwatchingi nilipost about something to do with ati watu kutonilipa. So uliwatch ukasema this is my next victim. Uliwatch nikisema watu wamekataa kunilipa deni na nitawa expose.
Guys, mko sure mnataka kujua zangu ni ngapi?
Wewe ukakuja ukaniomba after nimesema nita expose watu wameniomba pesa.
Margaret, hebu nitumie Margaret, hebu kwanza nitumie kama 300K hivi Margaret. Margaret amesema atatulipa.
Ukajua this is my next victim.
Mary Margaret amesema atatulipa.
Ni watu wangapi wamesema watatulipa na hatujawahi lipwa?
Mary, niambie watu zangu ni ngapi?
Mi hadi nimeambiwa hadi na relatives hatujawahi lipwa. Nimeambiwa na watu wangapi nitalipwa, sijawahi lipwa. Mary fanya deliveries. Mnaona hiyo pesa nilituma ndio ilikuwa ifanye.
Ana sasa poa sana Margaret Akinyi.
This is at his stage. Mimi I'm not asking for a fundraising.
Peter, nimekupigia uko mteja.
I'm asking her to refund me. Mimi nataka tu kulipwa, sina mambo mingi.
Sawa success.
Mambo ya TikTok na ku stage manage na mboka zinaingiana aje? Mi siko mboka. Ni mboka yangu inakuanga hapa na mnaona niko job but imenilemea, reason being Niko na stress juu nilirealize aya, ndo nimefunguliwa macho nikaona. Mimi siko mboka, sichangishangi pesa TikTok, sijawahi itisha pesa ya bure ya anyone. So you guys, you're crucifying me for nothing. I just want you to help me get my money back from her, not from you. From her, not from you.
Guys, hebu ambieni Azziad atulipe pesa yetu guys.
Mimi sina shughuli na pesa za watu, niko na shughuli na pesa zenye nilipatia huyo mtu.
Atulipe.
Hata you guys can even defend me and say mimi sijawahi fanya mchango yoyote.
Mi hata nilikuwa na protect friendship.
So mimi siko mboka. Hiyo nayo nitajitoa. Siko mboka mimi. Nataka tu kulipwa. Siko mboka kabisa.
Atulipe.
Mimi hata siko mboka na mtu yoyote because I know how hard it is for people to look for their own money. I know how hard it is.
Guys, mimi mwenyewe ndo nilikuwa naambia.
Kama kuna madharau za kuja kuniomba do na akatae kunilipa, then
Margaret Akinyi. Margaret Akinyi ni text WhatsApp saa hii. Mary, kuna mtu anasema anatulipa. Margaret, nikutumie, nitumie ni text WhatsApp saa hii Margaret Akinyi.
call her Mesda, hakuna kitu hatujafanya. Mesda, you know me very well. Mimi sinanga hizo ujinga. I wouldn't have come to talk about it if for real sijajaribu. I tried. Si mmeona hata conversations. I tried. I tried. I tried everything. I kept quiet. I tried behind the bar, behind the doors I tried. Mbona nikujia kumwanika hapa kama anaweza nilipa? Si nijua amekataa. I tried. I'm not, mi si uko hivyo. Like
Margaret Akinyi, namba yangu nikusomee uko hapa.
mtu na beg, mtu na beg, mtu ulimhurumia, lakini ikifika kwa kulipa ni favor.
Margaret. Mary, kuna mtu amesema anataka kutulipa. Margaret, hebu ni text WhatsApp. Margaret amesema anatulipa.
Msiseme tumpigie, tumejaribu. Mimi nimejaribu hadi kumconfront, kumuuliza why did you lie?
Margaret, ni text WhatsApp.
I have done everything. So what else should I do? Anyway,